Badman, badman, badman.
Badman na slang, au sio? Nakubali.
Ah, lakini jamani, tuhakikishe kwamba tunako tunapata kuzungumza kidogo kwenye Deep Room leo.
Ede.
Kuna mada tutazungumza na nyie wasikilizaji wetu, na tungefurahi sana wakati tunazungumza hii mada uwe active sana kwenye YouTube page yetu kama utaweza, ili uweze kucomment na wewe mawazo yako kuhusiana na swala hili la leo.
Okay, so je, ni kweli mitandao ya kijamii inafaa kulaumiwa kwa kuchangia kwa ugonjwa wa akili, mental health, hasa kwa vijana Gen Z?
Na swala la leo ni Hebu rudia kuisoma hiyo.
Aya. Je, ni kweli mitandao ya kijamii inafaa kulaumiwa kwa kuchangia ugonjwa wa akili, mental health, kwa vijana wadogo wa Gen Z?
Jamani, vipi kwa hiyo wao wanaotumia Wanaotumia hizi mitandao ya kijamii sana sana sana, je, unadhani kwamba nako inachangia katika ugonjwa wa akili hasa kwa vijana?
Wanaolaumiwa.
Mimi kwenye hilo swala naweza kusema ni ndio kabisa kabisa kabisa, ni kweli kabisa na linachangia
Swali linasema mitandao ya kijamii ilaumiwe
kwa kuchangia afya ya akili. Yeah, inalaumiwa nako ndio, of course nakubaliana nako because ina effect kwenye mental health ya kijana. Hapo amesema vijana ni Gen Z. Ina effect kwa mental health ya kijana, ya mzee, ya kila mtu ambaye ataweza akiamua kuingia kwenye masuala ya mitandao ya kijamii inaweza kuku affect mentally kama wewe hauwezi uka handle the negative, kwa sababu ndio ina affect mental health lakini ina affect negatively. Yani kuna effects hasi na chanya, si ndio?
Hasi na chanya.
So like kuna ina affect negatively lakini pia positively. Kwa hiyo ni kweli inalaumiwa kwa kuchangia, yeah. Kama positively naweza nikasema kwamba inasaidia kulaumiwa kwa mental health yani. Yeah, unakuta hizi kama tunavyosema kila siku comparison kwenye mitandao, lakini pia kuna, unajua ukiwa kwenye mtandao sana unaweza kukosa usingizi. Sijui kama nako hiyo ni mchango mkubwa sana wa mtu kuwa na afya ya akili isiyokuwa nzuri sana, kwa sababu nako unakosa usingizi. Wewe unakosa usingizi constantly, huko kwenye different different mitandao ya kijamii unakaa unaangalia. Kwa hiyo usipokuwa unapata usingizi mzuri nako pia afya ya akili inakuwa sio nzuri sana. Lakini pia kuna different things kama cyberbullying, unaona kuna watu wengine ambao wanapenda kuonea sana watu mitandaoni. Unajua mtu akiwa mtandaoni anajiona sio mtu fulani hivi, kama uko behind your keyboard hivi kucomment comments kuhusu vitu vya watu. Kuna watu wanakuwaga hawana filter kabisa, na kwa hilo inafanyaga watu wengine wajisikie vibaya sana na inawapa msongo wa mawazo, nako ina affect afya ya akili yao. Kwa hiyo naweza kukubaliana kabisa kabisa kwamba mitandao ya kijamii inafaa kabisa kulaumiwa kwa kuchangia afya ya akili ya vijana wetu wa sasa.
Kuharibika, yeah. I mean, on my point of view, yeah, I feel like social media watu ndio inabidi walaumiwe.
Kuharibika.
Mitandao ipo, lakini watu ndio ambao wanakwaza watu wengine.
Walaumiwe.
Kwa sababu hiyo mental health.
Okay.
Ah, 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 ah. Watu hawakwazi. Mimi sasa naenda tofauti na wewe. Watu hawakwazi watu wengine. Ni wewe ndo unatakiwa ulaumiwe kwa sababu kutazama vitu ambavyo vinakufanya wewe kuwa na msongo wa mawazo. Yaani mfano, mitandao ipo.
Kweli.
Ehe.
So umeshaelewa, mitandao haiwezi kulaumiwa kwa sababu moja.
Of course.
Mimi nikiingia kwenye mtandao kuna terms and conditions za mitandao. Si umenielewa?
Ndio. Una accept.
Una accept. Ukisha accept hiyo terms and conditions, umeshaelewa?
Unazisomaga?
Hamna mtu anasomaga, eh.
Ah, ni mara chache sana. Ni mara chache sana.
Sio mara chache.
Yaani wapo lakini wanasoma.
Hamna mtu anasomaga.
Wapo wanasoma.
Okay. Labda.
Eh, lakini ni mara chache sana.
Mimi sijai kusoma.
Si umeelewa?
Ehe. Tuendelee.
Umeingia tayari umeshasoma terms and conditions na ile application haikufati.
Wewe ndo umeifuata.
Unaifata. Si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Ukishaifata inakupa terms and conditions, unaweza accept. Inakupa option. Yaani kwamba yenyewe haikuchagulii watu wa kuwatazama. Yenyewe inakupa option ya wewe kuchagua nani umtazame, nani usimtazame, keep it suitable for you, which is not suitable for you.
Yeah, unataka vitu gani?
Wewe ndo unaamua. Okay, mimi naona hiki ni sawa, hiki sio sawa. Sasa kile ambacho unaona wewe ni sawa na unaendelea kukitazama na kukifuatilia, kina kudisappoint ama kina kumanipulate akili yako. Unakaa kwenye upande ambao unaona wewe bado haujafanikiwa kwa sababu unawatazama watu waliofanikiwa. Unaweza kuwa unawatazama in a positive way but maybe wewe uka receive kitu tofauti kwenye positivity unaoitafuta, ukapokea kitu tofauti. So mwisho wa siku ikakukosti wewe ukapata mental health kwa sababu Kitu ulichokiona na unachokiishi wewe ni vitu viwili tofauti.
Mental health, yeah.
Ukataka kufanya comparison ambayo ikakukosti, au ukataka kujisogeza kwenye mazingira ambayo sio sahihi kwako, ikapelekea wewe kupata shida. So mitandao mimi sioni kama ina haja ya kulaumiwa. Ni watu sahihi.
Mi nahisi tu mtandao ni platform ambayo watu ndo watu wanaanza, yani siku zote binadamu sisi tuna tabia ya for some reason kushindana na kuumizana. And it's a cycle of life. Yani mara nyingi that's what happens. Hata tungekuwa tuna mitandao, mental health still would have been an issue. Kwa hiyo mimi sidhani kama mtandao ni kitu ambacho kama tukikibei ndo mental health itapotea.
Nataka nipingane na wewe. Nataka nipingane na wewe. Mitandao ya kijamii ni kweli, mimi nadhani inachangia sana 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 kwenye afya ya akili ya binadamu. Hasa vijana wa sasa.
Laura, mimi nataka niongeze. Sio kwamba haichangii, inachangia, lakini sio ya kulaumiwa.
Haichangii, Kulaumiwa.
Inafaa kulaumiwa bwana guys.
Inalaumiwa kwa sababu gani? Kwa sababu yenyewe ipo.
Inafaa kulaumiwa kwa sababu imeexist, ipo ndio. Kwa hiyo kuexist na mtu kutumia hiyo kitu, kama isinge exist mtu angekuwa na matatizo ya hiyo afya ya nani?
Mfano, nataka
Of course nako ni kweli tunaweza tukasema kwamba you blame mtu's actions anavyotumia na awareness yake na digital literacy aliyokuwa nayo, lakini nako the interactions that go on kwenye mitandao ya kijamii, who do we blame it on? Who do we blame it on? Kuliko mtu labda utakuwa na post vitu vyako, mtu atacomment kitu fulani, utahisi namna fulani. How can you control that?
Mimi nataka nitoke nje ya mada, lakini swali ambalo linakaa huko. Nguo za utupu ama nguo zilizochanika chanika zinazoonyesha maungo. Ni mtu anaenda kununua ndo anatakiwa kulaumiwa au zile nguo ndo zinatakiwa kulaumiwa?
Yani kulaumiwa kwenye swala gani? Akiwa analaumiwa kwenye nini?
Yani, kwa sababu hizo nguo mtu kuzivaa, si umeelewa, zinazomuonesha maungo yake, si umeelewa? Tukizungumzia in our culture sio sawa. Si ndo maana yake? Si ni sawa?
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Haya, huyo mtu anaenda kununua au zile nguo, kipi kinatakiwa kilaumiwe?
Mnunuaji.
Okay.
Kwa nini unanunua wakati unajua kabisa hairuhusiwi?
Ehe, ni sawa sawa na kwamba wewe unajua kabisa mitandao ya kijamii ipo na wewe una option ya kuchagua kipi ni sahihi ama kipi si sahihi. Ni sawa sana wewe mnunuaji ana option ya kuchagua which is good and which is bad. Na anajua audience yake ama mazingira yaliyopo kwamba hiki ni sawa, hiki sio sawa.
So that's what I'm saying.
Umeelewa? So mitandao ya kijamii kulaumiwa ama kupewa lawama, mimi sioni kama ni sawa, lakini sio kwamba haiharibu vijana.
Yeah. Of course, inachangia.
Kuharibu vijana inachangia kwa sababu
Lakini haifai ilaumiwe yani fully kwamba this is the nani.
No, no.
I understand.
Wale ambao sasa wanaharibu vijana. Yaani mfano kijana yeye ana posti vitu ambavyo kijana mwingine akiona atapata pressure ya kufanya hicho kitu wakati hana huo uwezo.
Yeah.
Huyo ndo anapaswa kulaumiwa. Na anapaswa kulaumiwa kwa kufanya hivyo vitu na kwa kutumia mtandao kufanya hivyo vitu.
Alaumiwe.
Hiyo ndo
Yani alaumiwe kwa kupost maisha yake afu mtu mwingine kumuonea wivu.
Kuna maisha alafu na kuna vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu akapitia pressure. Yaani mfano wewe kila siku unaposti pesa.
Pressure kama nini? Mfano.
So umeelewa?
Naam.
Yaani every day wewe unatu show off milioni 10, milioni 30, milioni 10, milioni 30, alafu niseme hatujui wewe hizo pesa unaziingizaje.
Okay.
Hatujui wewe source yako ya income ni nini.
Nini?
Maisha yako, background yako ni ipi? Yaani umetokea wapi? Umetokea kwenye rich family au umetokea umehustle umepata kitu gani? Hatufahamu, lakini every day unatuonesha pesa na unatuambia tafuteni pesa.
Okay.
So umeelewa? Haya, kijana.
Kwa hiyo inaweza kumpa mtu pressure.
Sasa assume kijana ambaye yeye anapambana.
Sio pressure, stress tu.
Pressure. Kuna kijana Nisikilize.
Mgenge amesema pressure, mimi natumia maneno ya mgenge.
Pressure. Kuna kijana anapambana hapati pesa. Si umeelewa? Akiona zile pesa tunafanana umri sawa na yule ambaye anaposti pesa. Itanifanya na mimi nipate pressure ya kufanya kazi sana, ya kile ninachokipata kuona hakinitoshi, ya kutafuta kazi nyingine tofauti na ninayoifanya niweze kupata pesa, kwa sababu naona kuna kijana ambaye kama mimi anapata pesa.
Yeah. Kwa hiyo point kama nilivyosema mara kwanza, sisi wenyewe binadamu tunajiumiza wenyewe.
Ni sahihi.
Ndio hivyo.
Ni sahihi.
Hii mitandao na vitu vingine hizi ni just intermediate, ni kama media, yani medium of of communication. Kama ni yani sijui nikwambiaje.
Ni medium of communication, yani tujuliane tu hali vipi vipi, labda unataka kuupdate vitu vyako, lakini kwa sababu mtu ana update maisha yake, usidhani kwamba na wewe obligated kuupdate maisha yako kwenye platforms za social media.
Okay, exactly. Yeah.
Watu ni mpo watu tofauti sana, na ukijaribu kushindana na watu ambao huwajui maisha yao, hujui wametokea wapi, unajua hujui wamefikaje walipo sasa hivi, utakuwa unapoteza muda wako na utakuwa unajichosha sana sasa kiakili, yani afya yako akili itakuwa inachoka mno.
Exactly. Kabisa.
Kwa hiyo live your life.
Exactly. Na ukiona unapitia mambo kama hayo, always seek a professional help, man. Ukiseek professional help utashauriwa jinsi ya kuapproach ili swala lako la mental health. Ni vizuri sana kuongea na therapist.
Mimi ndo maana siku moja nilikuwa naongea na nyinyi, nilikuwa naongea na nani sijui, sikumbuki, nasema mimi mitandao ya kijamii especially Instagram naichukulia kama ni sehemu ya gallery ama sehemu ya kuhifadhi vitu, memory.
Memory.
Sio, umeelewa? Yaani hata nikiona fulani ameposti, mi naamini kwamba yule amehifadhi ile memory yake ama ile kumbukumbu yake pale, kwamba yeye ameona hii inastahili kukaa hapa, maybe kuna siku ataitazama atakumbuka moment hiyo, ama at that time anaposti alikuwa ana enjoy, so akaamua kuhifadhi hiyo pale, ama alikuwa amepokea kitu akaamua kukihifadhi pale.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe unayekiona kione tu kama kukiona. Sasa ukichukua move kutokea pale, ni wewe na akili yako, wewe na maamuzi yako.
Yeah.
So umenielewa?
Yep.
Mitandao mingine hivyo as kama unatengeneza content na vitu kama hivyo, lakini wewe ambaye unatusikiliza Mjini FM pia una nafasi ya kutuambia maoni yako ama kile ambacho unakifikiri. Je, mitandao ilaumiwe ama ni sisi binadamu, sisi wananchi, sisi waja, sisi wana tulaumiwe kwamba sisi ndo tunatumia na vitu kama hivyo?
Au isilaumu.
Yani wewe tu ndo ambao una nafasi kubwa sana, kwa sababu hii ni GenTOK na tuko hapa kuzungumza na wewe kijana ambaye maybe unaweza kuwa unapitia changamoto ya mental health ambayo ilitokana na mitandao ya kijamii. Sasa sisi ni nani tusizungumze na wewe ama tusizungumze kwa pamoja na ukatuambie kile ambacho unapitia? Nakumbuka tuko na Smirnoff, kwa sababu ni Smirnoff hour, if you know you know.
Yes, sir. No.
Nakwambia Smirnoff, jipatie double punch, jipatie pineapple punch, double black ama black.
Punch. Oh, black.
Yes.
Ni vizuri zaidi wewe kuweza kuwa na vibe na kuwa na akili nyingine tofauti, unajua
Kidogo
Energy, energy.
energy.
More energy.
Kwa hiyo ukijipatia Smirnoff inakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu kama una mawazo nini unaweza ukakaa
Yes, sir. Kama unataka kuongea na mtu kiurahisi zaidi.
Relax kidogo na utafunguka kiurahisi.
Yaani mimi nakwambia ukifungua ukaipop ile Smirnoff ukamfuata mtoto mzuri ukamwambia, "Yo, I'm Sean 81 Jax, what's up?" You know what I mean?
Sean ndo pick up line yake. Imagine wewe mdada wa watu umekaa umetulia unafanya vitu vyako, Sean anakuja hapa anakuambia, "Yo, what's up?
Mgenge hivi ukitaka sisemagi hivyo kwanza.
I'm Sean 81 Jax."
Mgenge, ukitaka kumpick up mtu unamwambiaje?
like for the first time.
Yeah.
Mi naanzaga kujitambulisha kama ambavyo umesema, lakini sitambulishi jina la mgenge. Mi katika kitu pekee ambacho nikiwa namfuata mrembo at first time hanijui, simjui, nimemuona, I go by myself like jina mimi kama mimi, achana na huyu mwamba mwingine anaonele.
Ah. Unasema nini, chief?
Unamsalimia mambo, habari.
Unasema nini?
Weak. Oh my God,
Ah,
No,
next.
Mgenge,
Next, next.
it depends na utakavyoichukulia.
Weak.
Lakini lazima nimsalimie, lazima nijiintroduce, then ninaongea naye sasa vitu vingine.
Unaongea nini? Inabidi kuna line inabidi uiseme ambayo ataku oh.
Sasa hiyo line hiyo
Yaani ndio formula yani yako.
Yeah.
sasa line niiseme hapa namtongoza mtu,
Ah, haya bwana.
Sean anakuwaga na formula bwana.
inakuwa kawaida sasa, maana nikiitumia unasemaga alishasemaga.
Mimi sina formula per se, ni kwamba tu naangalia composure, maintain your composure. Hata ukienda pale ukimfuata ukamsmailia tu. Anaweza akadata kama hivyo tu.
Asante sana Sean.
Yeah, as long as wewe nukia vizuri, gang. Nukia vizuri.
Hiyo ni sheria kubwa sana.
Hakikisha unanukia vizuri. Na umevaa fresh, sio umfuatafuata afu umeenda kiholela holela unahisi wewe nani? Justin Bieber.
No babes.
Wewe sio Van Dijk, chief.
Bana, sawa, tumetoka nje ya mada lakini
Lakini tumeshazungumza, mada imeeleweka na tunatarajia msikilizaji wetu ametuelewa sana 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 vizuri kwa makini sana, kwa sababu ulikuwa unasikiliza, si ndio?
Imeeleweka.
Utajibu ndio hapo kwenye comments za YouTube.
Yeah.
Thank you.
Haina noma. Tumebakiza dakika 5 si tuweze kusepa humu ndani, na leo inabidi Sean akae kwenye the box tumkalishe.
Sean, umewahi kumtongoza mtoto wa kike ambaye alikuwa rafiki yako akakukataa?
Alikuwa rafiki yangu.
Yani mlikuwa marafiki, labda ukamwelewa, ukajaribu kumjua zaidi kuliko level za kimarafiki, lakini akakukataa.
Sijawahi, lakini yani kuna mtu nimemwelewa, lakini sio kama nilikuwa nataka nimtongoze, lakini tu I just wanted to pursue something more, lakini it never really happened kwa sababu it just never happened.
Ah, bana, umewahi kukataliwa? Yani umewahi kumapproach mtu like, oh, like unaonyesha kwamba you're interested, afu akakwambia kwamba mimi
Interested kwa mapenzi au mahusiano?
Kwa mapenzi. Mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi, mahusiano, whatever, like, yeah, yani not friends anymore.
Yani like love,
Yani it's further from friends yani.
No, sijai kukataliwa, lakini it's something ambayo nimekuwa sababu sijai kuifanya hivyo. Mimi yani si nikwambiaje, nakuaga like uioni inatokea kwa sababu tuko dunia tofauti. Umenipata? Kila mtu anaishi dunia yake. Kwa hiyo hata kama nikimkubali haitowezekana, kwa sababu hata kama nikimtongoza, now I already know it's a no because why? Yaani dunia zetu ni tofauti sana.
Umewahi kumuita mtu kwenye podcast yako na aim yako ilikuwa ni unamtaka?
Hapana.
Hapana.
Sijawahi.
Kwamba you see, you know, she's a good one, you know, she got some that I like.
Of course, I invite some beautiful women in my show, lakini sio kama ndo namtaka.
Ah, lakini unaona kabisa bana, in case ikitokea.
I mean, mimi ni mwanaume na mapungufu yangu. Kama akinichokoza, mimi nitaitika.
Okay. Sean. Nimuulize Mgenge ile swali jana, labda sikuulize nikuulize.
Ah, hutaki kurudia maswali.
Muulize.
Yaani sio ni mtu mwingine umewahi kumtia dem mimba? Like, have you ever gotten a girl pregnant?
Nah.
Have you ever gotten a pregnancy scare from a lady?
Yes.
Amekwambia kwamba mimi na mimba yako ni nini?
Ah, hakuniambia, aliniambia tu mimi naumwa.
Eh?
Mimi mwenyewe niko overthink. Unajua tena.
Ah, Sean, bado hujapitia mingi sana.
Eh, nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa na miaka 18 kipindi hiko sijui.
Sean. Nikasema mama yangu, what am I gonna do?
Ujichoma.
Oh, umewahi kufanya interview na mtu na akakutaka after kufanya interview?
Of course, yes.
Na ukapita naye?
Hapana.
Come on, man.
Yeah.
Kwa nini ulimkataa?
Kwa sababu sio type yangu. Na sio mtu ambaye naweza najua kabisa ni mtu ambaye nitaendelea kufanya naye kazi sana na sitaki kuweka hiyo mambo maana drama zitaanza tena.
Ikitokea mwanamke mwenye umri zaidi ya miaka 35.
Sishiki hiyo ngoma, sishiki hiyo sumu kwangu, sishiki.
Are you sure, my brother?
Sishiki, bro.
Mayunga anacheka.
Yaani inabidi niwe labda niwe intoxicated kinoma.
Eh?
Asiniambie, alafu baada ya hiyo issue yetu ndo ananiambia na miaka 30. Kibati. Mama wa mtu huyo.
Amekupita miaka 30, yani unasema huwezi.
Ikitokea
Amenipita miaka 30? No, ukasema na miaka 30.
Yaani wewe umesema amekupita miaka 30 na miaka 30.
Akizidi, yani yeye ana zaidi ya miaka 35.
Ah, sishiki ngoma hiyo, bro.
Are you sure?
Ngoma ya moto hiyo.
Ah. Ai, sawa. Na ikitokea
Oh, maswali mbona mengi?
Subiri kwanza, bado.
mtoto mlito nini mkali nini, hizo kilomita zimesoma, labda ana 30 35, si umeelewa?
Ndio nini,
Nisikilize, yani miaka ni mingi. Si umeelewa?
Kilomita ndio, okay.
Kilomita.
Okay.
So ana 30 35.
Yeah.
Ako na mchele buda, ako na mtonyo, ako na hela.
Mtonyo.
Si umeelewa?
Anataka.
Anakutaka, alafu anakutaka kimapenzi na anataka mspendi pamoja.
Anataka kiaje? Ah, yani kimapenzi as in sneaky link au mahusiano kabisa proper?
Yani nisikilize, anataka wewe uwe kibenteni alafu yeye akuenjoy na vitu kama vile.
Naona enjoy, mind you, naona enjoy. Unakataa, unakubali?
My ego won't let me.
Lakini my ego won't let you, but you
Utakufa maskini.
Ndo hivyo hivyo, yani me is my ego, bro. Siwezi nikakubali kulelewa, bro. Sitoishi kwa amani.
Okay, Sean.
Kama
Mimi mtoto wa kiume, chief, mimi siwezi kulelewa na mtu ambaye sio mzazi wangu.
Umesikia hiyo?
Lakini anaweza kukuofa baadhi ya vitu.
Anaweza kaofa, lakini sio kama ndo mimi ndo na nitakuwa nakutumikia kisa unanipa vitu. Chief, amna.
Yo guys, hii ni GENTOK Mjini FM 92.5 kwa tulikuwa kuendelea kuenjoy vitu vizuri na mambo mazuri na Fata Roundabout. Mgenge,
Sean 81 Jax
And Laura hapa.
Tulikuwepo mundani na DJ Mayunga amemalizana na sisi, but for today we sign out.
It's done. See you tomorrow.